J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu. Yes, sasa hivi tunazungumzia sasa kambi ya timu ya Young Africans. Tukiona jana akiwa katika fukwe za Coco Beach, mwalimu Miguel Gamondi akiwa ameanza kukiinua kikosi chake, na kama kawaida katika project yake anaanza na ufukweni. Tuliona hata katika dirisha dogo la usajili na wakati ambapo alipokabidhiwa timu kwa mara ya kwanza anaanzia katika fukwe na mara nyingi akitumia fukwe za Coco Beach.
Kabisa.
Young Africans inaonekana kama bado wapo katika ardhi ya Tanzania, japokuwa tarehe 28 wana mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs katika michuano ya Toyota Cup.
Yes.
Kwa upande wa wapinzani wao Simba Sports Club, kama kawaida yao pre-season msimu huu wamepeleka kule Misri au Egypt katika jiji la Ismailia, na wanafanya pre-season yao ikiwa imeanza na mwalimu Fadlu.
Misri.
Lakini kwa upande wa Young Africans bado tunaona wako katika ardhi ya Tanzania. Kwa tuzungumzie pre-season, wachezaji wapya ambao wamejiunga tumewaona baadhi, lakini wachezaji bado wakiwa hawajajiunga na kikosi.
Kabisa.
Hatujamuona bado Ibrahim Bacca, golikipa Djigui Diarra. Kuna baadhi ya wachezaji bado hatujawaona wa Young Africans. Lakini pia pre-season ya Young Africans tunaona kama ndio imeanzia hapa Tanzania. Hawajatoa bado taarifa kama wataondoka au wataendelea kusalia katika viwanja vya Tanzania. Hii ipoje kwao?
Yes, Babu Ali, fantastic Young Africans, well done kocha Miguel Gamondi. Kwa kiasi kikubwa zaidi wamekuwa na mwendelezo mzuri wa ratiba yao namna ambavyo wanaipanga, kwa sababu ukitazama Babu Ali, mwezi wa 8 tutakwenda kuweza kushuhudia michuano ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo ukitazama sasa ratiba inavyobana, lazima uwe na muda mzuri sana wa kuweza kujiandaa. Na pre-season ndio inatengeneza falsafa ya timu ichezeje, si katika michezo ya kimashindano Babu Ali. Faida ya kuwa na pre-season nzuri ni kocha kuweza kutengeneza falsafa yake ambayo anaiamini kwa kiasi kikubwa itakwenda kuweza kuisaidia timu kwenye msimu husika. Tumeshuhudia kwenye misimu mitatu Young Africans ya hivi karibuni, pre-season yao wanafanyia hapa hapa nchini Tanzania, hususani wakiwa kambini Avic Town. Na kwenye misimu ya hivi karibuni licha ya pre-season kuweza kuifanyia hapa hapa ndani, lakini wamekwenda kuweza kupata mafanikio. Kwenye misimu miwili ambayo imemalizika, Young Africans wamekusanya vikombe vitano. Vikombe moja ya ligi kuu msimu wa mwaka juzi, lakini wakachukua FA, wakachukua Ngao ya Jamii. Msimu wa mwaka jana wakachukua FA, wakachukua ligi kuu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba niende nje ya nchi nikafanye nini wakati nikiwa nyumbani, impact inakuja ni positive. Kwa moja kati ya kitu ambacho Young Africans wameweza kufanikiwa ni kwenye hilo. Cha kwanza, wanapunguza budget ya matumizi ya pesa. Unapokwenda pre-season nje ya nchi, kwanza usafiri kwa wachezaji na benchi la ufundi na wadau mbalimbali wa kikosi chenu. Lakini cha pili ni maradhi, sehemu ya kuweza kufikia hoteli. Lakini cha tatu infrastructure, miundombinu mnakodi kuanzia viwanja na kadhalika. Lakini pia cha nne, unaona mnapoteza muda mwingi zaidi tofauti na mkiwa nyumbani. Hivi sasa hapo nyumbani kwa Young Africans kwenye eneo la gharama ya usafiri, ile pesa inakwenda kwenye jambo lingine. Pesa ya kukodi viwanja, miundombinu inakwenda kwa budget inakwenda kwenye eneo lingine. Pesa ya chakula pamoja na hoteli, si unajua Babu Ali, kwa bado inakwenda kuweza kusalia kwenye eneo lingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa. Cha kwanza wanapata faida mbili. Wanakuwa hawapotezi muda, lakini pia wanapunguza gharama. Lakini cha tatu, wanaamini kwamba wana miundombinu bora zaidi ya kuweza kuona namna gani ambapo Young Africans inakwenda kufanikiwa.
Tumeshuhudia pia kwenye hususani msimu uliomalizika, Young Africans ndio timu ambayo ilikuwa inacheza, yani ilikuwa na mwendelezo mzuri kuanzia anapoanza dakika ya kwanza mpaka pale mwamuzi atakapo puliza kipenga cha dakika 90, hususani kwenye tempo namna gani ambavyo wanacheza. Moja kati ya siri ambayo Young Africans imekwenda kuweza kuathiri vilabu vingi sana ni utimamu wa mwili. Na utimamu wa mwili, Babu Ali, hauji kwa bahati mbaya, unakuja kwa namna gani ambavyo benchi la ufundi na kwenda kuweza kuwatengeneza wachezaji kuweza kupambana zaidi. Tumeshuhudia Young Africans mbali tu na kuweza kufanikiwa kuweza kucheza kwenye tempo moja kwa muda mrefu kwenye mchezo husika, lakini ndio timu ambayo ikipata wachezaji wake majeruhi, ndio timu ambayo majeruhi hawakai kwa muda mrefu zaidi. Yaani kulikava inachukua muda mfupi zaidi kuweza kulikava. Tumeshuhudia Aucho, tumeshuhudia Pacome, tumeshuhudia wachezaji wengi zaidi kwamba performance yao au recovery yao pale endapo imetokea kwamba wamepata injury ni rahisi sana kuweza kurecover faster. Je, kwa nini wana recover faster? Ni fitness level ambayo wako nayo. Na hiyo fitness level inapatikana wapi, Babu Ali? Jibu ndio hili hapa ambalo Miguel Gamondi ameweza kuwafundisha watu kwamba unapoanza msimu, tumeshuhudia wachezaji wengi wa Young Africans walikuwa likizo, walikuwa wana enjoy, wanakula bata, walikuwa wafanye mazoezi, umeona? Kwa ni namna gani sasa utarudisha sasa kwenye tempo yao ya kawaida, kwenye energy yao, kwenye fitness level yao ambayo watakuwa wanacheza kwenye dakika 90 kama dakika 45. Ni namna gani ambavyo utakwenda kuweza kuwatengeneza wachezaji? Ni kwenye eneo la beach, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi kwenye mchanga, miguu inakuwa inatitia. Kwa hiyo unatumia nguvu kubwa sana kuweza kukimbia kwenye mchanga. Namna ambavyo unatumia nguvu kubwa sana kwenye mchanga, unapokuja kwenye pitch halisia inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo speed yako inaongezeka mara 4 zaidi kuliko, yani speed ya kwenye pitch inaongezeka mara 4 zaidi kuliko speed ya kwenye mchanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo Miguel Gamondi na mpatano zaidi kwa namna ambavyo amejaribu kuweza kupata mbadala wa kuweza kurudisha recovery fitness ya wachezaji kwa wakati sahihi na kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ndio maana ameona kwamba ilimlipa msimu uliopita, ndio maana this time ameweza kurejea tena kufanya kile kile ambacho amekifanya msimu uliopita. Kwa hiyo ukitazama script ya Young Africans ni ile ile ambayo amepita msimu uliopita. Kuna wachezaji ambao wapya kwenye kikosi wamewasajili, na ukitazama wachezaji hawa huenda kuna baadhi wamekosa muda mwingi sana kucheza kwenye msimu uliopita. Mfano Prince Mpumelelo Dube ambaye ndio mshambuliaji mpya wa Young Africans, takribani zaidi ya tunaweza kusema nusu msimu amekwenda kuweza kukosa mechi za kimashindano kulingana na sakata lake pale Azam Football Club mpaka pale alipokwenda kuweza kutambulishwa Young Africans hakucheza mechi nyingi zaidi. Je, huyu mchezaji utamtengeneza vipi sasa awe kwenye fitness level ambayo aliizoea kipindi cha nyuma akiwa moto zaidi katika kikosi cha Azam Football Club? Lakini pia amekwenda kuweza kumtambulisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Tumeshuhudia kwenye michezo ya mwishoni mwishoni kuweza kumalizia msimu Chama kuweza kucheza mechi kadhaa, kwa sababu kwanza alikuwa na suspension ya kukosa michezo mitatu mfululizo, lakini pia alikuwa anaingia kwenye matukio mbalimbali sintofahamu pamoja na uongozi. Tumeona akipumzishwa Clatous Chota Chama akakosa michezo ya kimashindano. Kwa hiyo namna gani ambavyo utakwenda kuweza kumrudisha kwenye fitness level? Lazima umpeleke beach kuona namna gani ambavyo atakimbiza upepo, lakini pia atakata mchanga kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kugain stamina, anakwenda kuweza kugain energy, anakwenda kuweza kutengeneza, kutanua mapafu, kuona namna gani ambavyo atakwenda kuwa na kasi zaidi uwanjani. Na kama ambavyo unafahamu falsafa ya Young Africans, wanacheza mpira wa kasi na wenye mashambulizi ya haraka. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Miguel Gamondi ameanza nacho kwa wachezaji wa Young Africans, tofauti na wengine ambavyo wanafanya. Kwa hiyo siku zote kile kitu ambacho unaamini Babu Ali kinakwenda kuweza kukupa faida ndicho lazima ukiweze kukifanyia jitihada zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambapo wachezaji wa Young Africans watakuwa wanaingia kwenye fitness level yao kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuanza, kwa sababu mwezi huu wa 7 wanakwenda kuweza kucheza mchezo wa kimashindano. Kwa kama anakwenda kucheza mchezo wa kimashindano, inahitaji kwamba wachezaji wako waweze kuwa na fitness level nzuri zaidi ili wakatoe kitu kilicho bora zaidi, kwa sababu Young Africans moja kati ya project ambao wako nayo Mbali na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa au katika michuano ya CAF, lakini pia ni kuitangaza nembo ya Young Africans, nembo ya brand Young Africans duniani kuwa imara zaidi au kuwa bora zaidi. Sasa utaitangaza vipi hiyo nembo? Ni kwenye tournament mbalimbali ambazo kama hizi Young Africans wanaalikwa kwenda Afrika Kusini. Unakwenda pale, na nilisikia mmoja kati ya mahojiano ya Engineer Hersi akasema kwamba wao wanakwenda full mkoko, hawaachi wachezaji. Kwa kama anakwenda full mkoko, unakwenda kuweza kukutana na timu ambayo huenda imeingia kwenye mfumo, unaibutua 5G. Utakapoibutua 5G tayari dunia inakuwa inatikisika kuona he, imekuwaje hivi Young Africans. Namna ambavyo unakuwa na matukio ya kushangaza kama haya, ndivyo ambavyo unakwenda kuweza kukuza brand yako. Kwa hiyo all in all, Young Africans naiona kwenda kufanya vizuri kwenye msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni, kwa sababu tayari wameonesha indicator nzuri zaidi kwa hao kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuanza msimu kwa kasi zaidi. Na ukitazama video clip za wachezaji namna ambavyo wanafanya mazoezi, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Gamondi anakitengeneza. Huenda hii sumu itakwenda kuweza kuathiri wapinzani kwa kiasi kikubwa sana, Babu Ali.
Tutegemea maingizo mapya kwenye vilabu vyao. Mfano msimu uliokwisha tuliwaona kina Chama, tuliona kina Azizi Andambwile wanakuwa na top performance na fitness level yao itakuwa ni kubwa zaidi kwenye vilabu vyao.
Kabisa. Yes, dhahiri shairi. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi zaidi huenda wanamsahau ni mwalimu wa viungo wa Young Africans. Kwa sababu mchezaji anaposhuka kiwango, jukumu kubwa zaidi ambalo yuko nayo si kocha mkuu. Yaani mchezaji anaposhuka kiwango, basi kuna sababu ambazo ziko zimempelekea kuweza kushuka kiwango. Na sababu moja ambayo kubwa inawaathiri wachezaji wengi ni fitness level. Yaani kwamba mchezaji hayuko fiti, ndio maana hawezi kupiki kwenye level ambayo anahitajika. Kama ni mchezaji ambaye anapiga pasi na kuweza kutoa na kutanua uwanja na kuomba eneo lingine, huyo mchezaji yuko fit na anafika kwenye nyakati husika kwa wakati sahihi, huyo mchezaji yuko fit. Kwa moja kati ya kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa kuweza kuwa na benchi la ufundi zuri na bora kwa kiasi kikubwa sana. Tumeshuhudia Joseph Guede alivyokuwa anatoa Young Africans takribani miezi 4 hakuweza kugusa mpira kabisa. Si kucheza mechi yake za kimashindano, kugusa mpira kabisa. Lakini ameingia dirisha dogo la usajili mpaka msimu unamalizika, amekuwa na mchango mkubwa zaidi na amekuwa na idadi nzuri sana ya mabao ambayo amekwenda kuweza kuyafunga. Ashumu, je, ingekuwa anaanza msimu ingekuwaje? Je, hii jeuri Guede ameipata wapi? Ni kutoka kwa mwalimu wa viungo. Amemtengeneza Guede kuona namna gani ambavyo fasa anaingia kwenye mfumo, fasa anakuwa na fitness level nzuri, fasa anakuwa fit kuona namna gani ambavyo anakwenda kuipambania nembo ya Young Africans. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans kwenye eneo hilo kwao ni shida ndogo zaidi ambayo wanakwenda kuweza kuifanya, na ndio maana unaona tayari washakwisha kuanza kazi kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuandaa kikosi cha mafanikio kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Babu Ali.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha leo tukizungumzia upande wa Stephane Aziz Ki, lakini pia tukiangazia pre-season yao ambao wameianza wakiwa mwezi huu wa 7 tu wanatoka nje ya Tanzania kwa ajili ya michuano ya Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs, na tukiona wakiwa tayari Kaizer Chiefs wameanza kutizi kwamba wana mechi dhidi ya Young Africans, na tunakumbuka msimu uliokwisha wakati Young Africans wapo katika Mwananchi Day waliwaalika Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hawa pia wana ukaribu vilabu vyao viwili, tukiona mara kadhaa Engineer Hersi akiwa anaalikwa Afrika ya Kusini kwa ajili ya kushuhudia michuano ambayo wanashiriki Kaizer Chiefs. Tuliona dabi ya Soweto ambapo walicheza na Orlando Pirates, alialikwa Engineer Hersi, na mara kadhaa amekuwa akienda akikutana na mabosi na wamiliki wa klabu hiyo. Kwa hiyo tunategemea tutaianza kuiona Young Africans kwenye haya yote ambayo tunaizungumzia kupitia mechi hii dhidi yao na Kaizer Chiefs. Maoni yako ya msingi sana ukiachia hapo chini, tuandikie maoni yako, lakini kama bado hauja subscribe, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia tuna peji zetu za mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako?
Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.